Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Kuna wajasiriamali wengi ambao wamekuwa wanaanzisha biashara lakini hawana utaratibu wa kuweka hesabu za biashara zao. Kutokuweka hesabu za biashara yako husababisha kutofahamu kama biashara yako ni ya faida au hasara. Vile vile huwezi kufahamu kama biashara yako inapanuka au inazorota. Kutokuweka hesabu pia kunafanya usielewe mwelekeo wa kifedha wa biashara yako. Kutokuweka hesabu za biashara yako ni sawa na dereva anayeendesha gari wakati amefunika macho yake kwa kitambaa. Katika video zangu zilizopita, nimeeleza kuwa sehemu ya kwanza katika utengenezaji wa hesabu za biashara inahusisha utengenezaji wa taarifa ya mapato. Taarifa ya mapato nayo imegawanyika katika sehemu kuu tano kama ifuatavyo. Namba 1, taarifa ya mauzo ya bidhaa au huduma. Namba 2, taarifa ya gharama za kufanya mauzo. Namba 3, taarifa ya gharama za uendeshaji wa biashara. Namba 4, taarifa ya gharama za kifedha na uchakavu wa vifaa. Na namba 5, upatikanaji wa faida au hasara. Kwenye video zangu zilizotangulia nimezungumzia jinsi ya kutengeneza taarifa ya mauzo ya bidhaa au huduma na taarifa ya gharama za mauzo na bidhaa au huduma. Video hii inahusu utengenezaji wa taarifa ya gharama na uendeshaji wa biashara. Gharama za uendeshaji wa biashara huhusisha mambo kama vile gharama za matangazo, gharama za kupata leseni, gharama za malipo ya television, gharama za bili za umeme, gharama za bili za maji, gharama za kununua petroli au diesel za magari, gharama za malipo ya bima, gharama za utengenezaji magari au ukarabati wa magari, malipo ya kodi za pango la nyumba, malipo ya mishahara ya wafanyakazi, gharama za usafi, gharama za ulinzi, gharama za simu, gharama za kompyuta, gharama za usafiri, gharama za mavazi ya wafanyakazi, gharama za manunuzi ya karatasi na uchapishaji, gharama za ukarabati na kadhalika. Ili kuelewa zaidi jinsi ya kutengeneza taarifa ya gharama za uendeshaji wa biashara, nimetengeneza mfano wa taarifa ya gharama ya uendeshaji wa mgahawa wa Bwana Mangi kwa mwezi wa Juni mwaka 2020 kama inavyoonekana kwenye video. Nafahamu mambo yaliyoonyeshwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii, nikufahamishe jinsi ya kutengeneza hesabu za biashara yako. Pia unaweza kujiunga na grupu letu la WhatsApp lijulikanalo kama Tan Business WhatsApp Group kwa kutumia namba ya simu 0716 682 439. Asante kwa kunisikiliza.